J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo niko hapa Mwenge basi stand. Nimekuja kumfuata ndugu yangu mwalimu teacher wa Young Africans atueleze namna ambavyo mipango ya msimu huu ikoje kwa upande wao kama Young Africans. Bana mwalimu, mambo vipi?
Salama ndugu yangu David Fresh, yani kijana mtanashati.
Mambo unasemaje?
Yako bomba hapa ndo makumbusho kwa Shehe Tongo, ukitaka alikasusu, ukitaka kahawa, vitu vyote viko hapa makumbusho. Basi stendi.
Nimekuja hapa nimekuta mjadala mzito unabishana nao hapa kuhusiana na mshambuliaji mpya wao mpya Ateba. Kwa nini unasema Ateba sio mshambuliaji mzuri?
Ateba of course kwa takwimu zake za msimu uliopita amecheza mechi 12, amefunga goli moja. Anakuja katika ligi nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Na mechi ya juzi imethibitisha kama sio bora. Katika mechi ile amegusa mipira 7. Mipira minne amekanyaga, mpira mmoja ameenda kucheza rafu, mpira unaofuata akapaka kadi ya njano, mpira mwingine ndio ile goal offside ambayo yuko peke yake akafunga. Kwa haraka haraka kwa Simba hii ambayo inajitafuta na steka kama Ateba, maana yake hawezi kuongeza kitu chochote kwa sababu sajili namna hii sisi Yanga Sports Club tulikuwa nao miaka 6 iliyopita. Kama unakumbuka Makambo kuna ubora wake, Makambo goli 17 assist 4, goli 21 toka hapa enda Uloya. Makambo huyo anarudi tena ndo alikuwepo kama Ateba huyu. Yaani Ateba kwanza hana kasi, anashindwa kuficha mali na hana zile sifa za striker duniani ambao wanahitajika. Kwa changamoto hii ambayo naona na kwa kipekee na inawezekana tu ni bodi ya ligi pamoja na CAF wenye mpira wao wamefunga usajili. Lakini kama ingekuwa nafasi ya usajili leo ningeambia Ateba angekuwa shaondoka Simba Sports Club. Angekuwa ni mchezaji wa kwanza kuvunjwa mkataba ndani ya Simba Sports Club kwa sababu hana kile kitu ambacho cha kuongezea ndani ya klabu ya Simba. Mechi ya juzi kama mmeona David Felician. Na kile ndio kipimo tosha. Jiulize picha Al Hilal ya Sudan hawajacheza mechi, hawajacheza miaka 3 mfululizo ligi ya kwao. Wako 9 uwanjani, Simba wanasawazisha. Yaani wako 9 uwanjani, Simba wanaomba mpira uishe. Jenga picha kama Al Hilal wa Sudan wanavyoongea Poko na Oletiagi. Kama wangecheza ongeza dakika 10 ingekuwaje? Hii ndio maana tukasema Simba mwaka huu kama timu Al Hilal ya Sudan ambayo hawana mechi za ushindani zinawapa changamoto. Je, ungekutana na klabu bingwa ingekuwaje? Na yeye iko ni test bora kwa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba na kocha Fadlu, kwa sababu ukienda mashindano ya kimataifa unakutana timu design kama hiyo. Amekutana na timu mbili tu ambazo za kabingwa barani Afrika. Amekutana na Al Hilal ya Sudan pamoja na Yanga Sports Club. Madhaifu yake wameiona. Je, Simba hii ambao wanaamini wanaenda kukutana na timu bora barani Afrika, Al Ahli Tripoli ni timu bora. Ukisema Al Ahli Tripoli timu bora ni lazima ujue, ukisema Simba na Al Tripoli nani ni favorite, ni underdog. Simba anaenda kuna hiyo mechi ni kama underdog. Al Tripoli imeanzishwa tarehe 19 Septemba mwaka 1950. Ubingwa wa kwanza anachukua mwaka 1963. Simba hii unaona yeye ubingwa amechukua ubingwa wa kwanza ligi kuu amechukua mwaka 65, 64 na 65. Kwa hata mafanikio hao wameanza kwa mafanikio kuliko Simba. Hao wamecheza fainali ya CAF mwaka 1984. Fainali ya CAF. Simba tangu kuumbwa kwao hawajawahi kucheza. Hao 2022 wamecheza nusu fainali. Kombe kubwa shirikisho. Simba miaka 6 ya corona hawajacheza nusu fainali. Unaona ukubwa ambao unapata hiyo test. Unakutana na Tripoli wako 9, unaomba mpira uishe. Unakutana na Yanga Sports Club ambayo ipo kwa bingwa inakufunga. Unajenga picha hiyo timu. Unajenga picha hiyo timu inaenda kwenye mashindano makubwa. Ni nani ambaye atakuwa ni sauti ya Tanzania? Inabaki pekee sauti ya Tanzania na sauti ya Afrika Mashariki inakuwa ni Yanga Sports Club. Kwa sababu ndio timu pekee yenye ndoto ya kwenda na kwenda kucheza hatua ya makundi kwa bingwa barani Afrika. Timu zote zishapoteana. Hiyo juzi tumewapa testi, wameona. Walikuwa wanaangania kule kabingwa huko. Sasa kabingwa unakutana na Yanga, unakutana na National, unakutana na Mamelodi, inakuwaje? Simba star wao na kwa Awesu. Yaani Simba yenye matumaini star wao Awesu.
Sio Debora.
She
Mavambo.
Anaitwa nani? Debora.
Mavambo.
David Fashion, nikwambia wewe.
Debora alikuwa mechi ya kwanza na Yanga Sports Club, hukumuona.
Yaani nimemuona.
Dakika 63 tu akaomba maji nje na kocha akamtoa. Yuko katikati mwanaume Duke Abuya, yuko mwanaume Haidi Aucho, kapteni wa national team ya Uganda. Haukuona hiyo mechi?
Yaani nimeona.
Nenda kaone na mechi na Kosi. Wanacheza nao kombe la shirikisho, nenda Kosi. Unanielewa sijui?
Anakuelewa.
Hiyo Debora ambayo unasema yeye bora, hizo mechi kubwa tumezimuona. Debora ni type ya wachezaji wa Yanga kwa nao miaka 5 nyuma, 7 nyuma. Shishimbi unamjua?
Namkumbuka. Namjua.
Alikuwa na rasta.
Alikuwa nazo.
Alikuwa poli kama vile.
Alikuwa na pola.
Sisi tushachana design ya wachezaji design kama hiyo. Sisi tumeleta wachezaji wakubwa wameshindikana barani Afrika. Afrika yote kwa ujumla hii. Tafuta klabu gani imetoa wachezaji wengi kwenda AFCON msimu huu zaidi ya Yanga Sports Club. Au jio?
Tuorodheshe.
Wachezaji 14.
Orodhesha.
Hanza goalkeeper Djigui Diarra.
Ndio.
Msaidizi wake Abu Twaibu Msheli.
Ndio.
Si unanielewa?
Anakusikia.
Njoo katikati mwamba. Unazungumza beki tatu bora. Yaani ita back three bora duniani na barani Afrika. Bakari Nondo Mwamnyeto Smile defender. Big Brain Dickson Job. Si unanielewa? Kamanda Baka. Kushoto njoo Nickson Kibabage. Kamfanya Malisa aondoke Yanga Sports Club. Katikati chukua kapteni wa national team ya Uganda Haidi Aucho. Chukua katikati tena Duke Abuya Kenya. Chukua katikati namba 8 bora tangu kuumbwa katika hiza Tanzania Mudathir haya. Si unanielewa mwanangu?
Mimi nakuelewa.
Nenda mbele. Chukua jini Smile Killer. Anacheka huko na kutolewa kama Carlos vile. Prince Dube mechi 8 goli 7. Kama Haaland.
Wanasema kwamba kiwango hana. Wanasema kiwango hana juzi Kaitaba amemshinda.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza brother.
Kaitaba amemshinda juzi
Blaza, David.
Nafasi 4.
Wewe unataka uniambie mimi? Tuambie dunia. Dube amecheza mechi 8 na goli 7. Nitafutie steka yoyote. Yoyote. Hata Uingereza, Haaland, Afrika na Ulaya. Ukimwacha Haaland, ni nani mwenye mechi 8 goli 7? Unakula milioni 1. Mkwalo hayupo Simba?
Yupo.
Hayupo.
Yupo.
Ana goli ngapi? Ana goli moja, tena goli moja amecheza na vitoto. Vitoto vya sekondari. Si unanielewa? Acha nimekwambia Dube, haya kuna Stefan Waziki Magician.
Funguo.
Namba 10 bora Traore wa Aston Villa na kabenchi anaanza huyu mwanaume Burkina Faso. Simba hawana mchezaji. Nouma sipo namba 3, mbona hajaitwa national team ya Burkina Faso? Njoo Zambia. Katika timu yenye hadhi barani Afrika unazungumza Zambia. Wana kikombe cha AFCON. Chukua Kennedy Musonda, alafu mchukue Play Store ya Afrika na dunia nzima, Clatous Chama. Sie wameitwa wachezaji 14. Wewe uniambie Yanga sio bora, uniambie timu gani barani Afrika wameitwa wachezaji 10 tu? Huo ndio bora wa Yanga Sports Club. Wachezaji 14. Nataka nikuulize, Yanga hii mchezaji kama Stefano Aziz Ki anamweka Traore wa Aston Villa bench, unafanisha na vipi? Yaani nikuulize wewe David Fashion, hem tusaidiane na dunia na watazamaji wako. Hem niambie, tabia ya Yanga kuchukua vikombe ingekuwa Uingereza unafanisha timu gani?
Manchester City,
Tabia ya Yanga kuchukua vikombe ingekuwa Ujerumani unafanisha timu gani?
Bayern Munich,
Tabia ya Yanga kuchukua vikombe ingekuwa Ufaransa unafanisha timu gani?
PSG,
Tabia ya kuchukua vikombe ingekuwa Hispania unafanisha timu gani?
Madrid au Barcelona.
Ndio timu kubwa tunaita royal team duniani, na kila nchi kuna royal team, timu kubwa.
Kwa Simba sio timu kubwa tena kwa hivi sasa.
She, mimi nimekupa tu mfano wa case study brother. Kwetu sisi ni mbingu na ardhi brother.
Simba
She, sisi ni wakubwa barani Afrika, ukiacha national inafuata Yanga Sports Club. Simba ukubwa wake unaopa katika nini?
kwenye viwango bora tu vile vya kafu.
Relax. Relax.
Simba namba 7 lakini mwalimu Yanga haipo.
Relax.
Shida hapo.
Relax. Na hii ni hoja. Hoja. Kafu wametem Simba iko nafasi ya 14 na pointi 29. Kafu wametem Simba nafasi ya 20, nafasi ya 14 na pointi 29. Tafuta shabiki yoyote. Tufanye debate. Tutaje pointi za Kafu Simba walizokusanya. Nyie mnapenda kudanganyana.
Sisi Kafu.
Nyie Kafu hawajaposti, Kafu wameposti kwa sasa hivi kwa huu mwaka ambao unaofuata.
Kafu.
Unatoa pointi 5. Unaelewa, unatoa pointi 5 kwa mwaka husika. Mwaka huu ukichukua miaka mitano, Simba na pointi 29, wako nafasi ya 14. Mimi nimetoa hoja. Tafuta shabiki au mchambuzi yoyote, tuchukue miaka mitano kwa sasa hivi tuhesabu kati ya Simba na Yanga ni nani mwenye pointi nyingi za Kafu. Mimi nasema kidume mwanaume. Kidume nazungumza. Kidume nazungumza. Simba una pointi 29, wako nafasi ya 14. Kama kuna mwanaume yeyote haje mbele. Nimekupa ofa.
Wa Simba.
Yoyote aje mbele.
Wa Simba.
Yoyote wa Simba au mchambuzi.
Mzee kaja huyo hapo.
Hawezi kujua brother, mimi nakwambia kwa sababu mimi nakutajia na mwaka wa Simba na pointi.
Mzee kaja huyo.
Huyo mzee wangu.
Okay, sawa.
Nakutaja pointi na mwaka.
Sawa.
Simba wako nafasi ya 7, wako nafasi ya 14. Hiyo iko sawa. Lakini wewe umesema Simba ni kubwa. Brother, nakwenda nikuulize. Chakia kawaida.
Ndio.
Ukubwa wa timu unapima katika vitu gani?
Mafanikio ya mataji.
Mafanikio Yanga na vikombe 95, Simba na vikombe 55.
Ya mataji.
Nani mkubwa?
Shambulie ukiondoa
No. So mimi narudia tena. Yanga na vikombe 95, Simba na vikombe 55. Kubwa. Usitaje timu. Nani mkubwa?
mkubwa Yanga hapo.
Mwenye 95, sio?
Ndio.
Narudi tena.
Sawa.
Yanga ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania. Hii ilikuwa ni sauti na mkombozi wa watu wengi. Mwaka 93 Yanga achukua ubingwa. Ubingwa Afrika Mashariki na Kati. 93 utachukua Uganda. Ukuzaliwa. 98 tena Yanga bora. Kenneth Mkapa, Lunyamila kuna ubora wake. Kally Ongala ndo anaanza udogo udogo. Yanga anakuwa ubingwa Uganda mwaka 98. Au sasa Simba walifanya miaka hiyo. Hata na hivyo basi tuseme nje basi tumewazidi. Zungumza katika hizi ya Tanzania, kwa timu gani ambayo imeongoza kuchukua vikombe Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwa Tanzania bara Young Africans. Lakini katika vikombe vingine Simba ina nafasi hiyo.
No, haujajibu swali brother.
Kagame, Tusker Kenya.
Sikiza basi. Umeuliza swali jepesi. Nimekuuliza kwa sababu ili uende mashindano ya kimataifa ni lazima uchukue kikombe. Usa ni ligi kuu au unachukua kombe ya shirikisho sasa hivi CRDB Federation. Swali jepesi nimekuuliza. Yanga amechukua mara ngapi ligi kuu Tanzania Bara?
Wewe tuzungumze twende. Zungumza tu.
Yanga amechukua mara 30 au juu ladha?
Sijui kwa nini tuzungumze tena. Mimi nakusikiliza.
Mara 30.
Simba mara 22.
Mara haya tuulize Afrika, kati ya Yanga na Simba nani ameenda sana?
22.
Mara 30 mara 22 nani ameenda sana mashindano ya kimataifa?
Young Africans.
Kwa nini useme Simba ni kubwa kuliko Yanga Sports Club? Blaza tena hivyo blaza.
Ngoja
Sikia basi.
tuongee kwa fact. Ngoja tuongee kwa fact.
Sikia kwanza.
Ngoja, sikiza vizuri.
Relax. Haya.
Sio mdogo mdogo. Usipaniki, tunapiga story, usipaniki. Sawa, mwalimu tunaongea mpira. Simba unakataa sio kubwa.
Simba sio kubwa na hajawahi kuwa kubwa. Simba sio kubwa, hajawahi kuwa kubwa blaza. Simba miaka mitatu mfululizo wanaenda kama viti maalum mashindano ya CAF, au hujui wewe? Wewe hujui? Simba amekuwa bingwa lini?
Mwalimu umepaniki mwalimu.
No.
Kaa chini ngoja kwanza kidogo.
David, umesikia David?
Mwalimu umepaniki mwalimu.
Sijapaniki.
Tuongee mdogo mdogo.
Nipe maji.
Umepaniki, ngoja kidogo.
Nipe maji.
Tulia, shusha, shusha, shusha. Tulia. Hapo unapozungumza unazungumza kuna mashabiki wa Simba lakini pia kuna mashabiki wa Yanga. Wote wanashabikia. Wote tupe fact, usipaniki. Usipaniki. Usipaniki.
David relax wewe.
Mwalimu relax, usipaniki.
David unakosea kitu kimoja.
Nielekeze.
Unapotaja wakubwa, Simba wewe ukamtaja katika mkubwa.
Simba sio mkubwa wa kigezo kipi mwalimu?
Blaza, nimekupa vigezo vyote vya makombe, mafanikio. Niambie wewe.
Sibi kwa David, sikia kwa sibi David, tulia basi.
Kwa sababu ngoja nakupa fact, ngoja. Fact.
David, si unaniuliza swali brother.
Tunazungumza kwa fact.
David, ndio fact inaniuliza.
Ngoja kwanza.
Kati ya Yanga na Simba nani kafungwa mara nyingi? Kati ya Yanga na Simba nani kafungwa mara nyingi?
Mwalimu, ngoja tuongee kitaratibu.
Taratibu lila, mimi ndo kaida yangu hii David. Wewe umesikia?
Mimi ndio nakufanya interview mwalimu, lakini
David. David ndio nimekuuliza swali jepesi. Wewe
tupe maji kidogo, anywe maji. Tupe maji, lete maji. Mwalimu, tukupe maji kidogo. Tukupe maji kwanza kidogo.
umesikia? Hoja maji.
Tukupe maji kidogo mwalimu. Tukupe maji kidogo. Lete maji mwalimu, tunaenda kwa fact.
Lete maji.
Simba Sports Club tunakiri kwa hoja na vitendo. Simba Sports Club ndio ameleta tamasha kubwa hivi sasa ambalo vilabu vyote Tanzania vinaingizia pesa. Unakubali kweli si kweli?
Sio kweli. Swali zuri sana. Na hii inakusaidia wewe David. Simba walianza tamasha.
Matamasha haya wiki ya mwananchi Simba Day, Simba Sports ndio kaleta. Kweli sio kweli?
Sio kweli, wewe umeniuliza swali.
Sio kweli kaanzisha nani hapa?
Simba Yanga ameanzisha tamasha la kwanza 2007 Morogoro.
Tamasha gani? Tunataka tuende taratibu.
Tamasha la kwanza.
Mna maji yanakuja mwalimu, mdogo mdogo.
Sibi basi. Tamasha la kwanza la Yanga Sports Club ilianzishwa Morogoro mwaka 2007. Si umeelewa sijui? Pale Msamvu.
Unakataa mwalimu.
Sibi basi. Simba walikuja wakaleta 2009. Unanielewa? Yanga walianza 2007, Simba kuja 2009.
Maji yanakuja huko.
Sisi
Haya hapa kunywa maji mwalimu. Mtazamaji wa Jendela Mtita, hapa tunazungumza mpira. Na ndugu yangu mwalimu anakunywa maji mdogo mdogo. Hakuna kupaniki. Hapa kama jeshini. Hatupaniki. Tuzungumze kwenye maiki. Mbona tunaanza mdogo mdogo. Young Africans kwa upande vitu vingi vya kujifunza. Simba Sports, mimi na fact Simba Sports ndio ameleta hapa. Hatuzungumzii tu makombe ya ligi kuu peke yake. Matamasha makubwa hapa Tanzania yenye ukubwa tunayaona. Simba ndo ameleta mwalimu. Twende kwa fact.
swali jepesi sana muuliza. Umesema hivi Simba ameleta tamasha. Umeelewa? Mimi kujibu swali jepesi.
Umesema Yanga ndo ameanzisha.
Yanga ameanzisha mwaka 2007, tena sibi kwa 2007 Morogoro.
Wana Simba wenyewe watakubali hao.
Sasa usikubali kwani sasa viboko unatumia?
Wana Simba wenyewe watakubali hao.
So hivyo hata viboko utatumia kama wataki. Simba wakaja kuiba idea. Wakaja 2009 Dalali.
Hassan Dalali ndio nakumbuka.
2000 na ngapi?
Dalali nakumbuka.
2000 na ngapi?
2009.
Nakuuliza we.
Na niulize.
2007 na 2009 kipi kichoanza?
Yaani ya Yanga, Yanga ilikuwa inaitwaje? Yanga ilikuwa inaitwaje Yanga?
Swali nimekuuliza, sibi kwanza David.
Tamasha Yanga ilikuwa inaitwaje? Tamasha Yanga ilikuwa inaitwaje?
Sibi basi
Tamasha la Yanga ilikuwa inaitwaje 2007?
David. David umeuliza swali zuri.
Tamasha la Yanga 2007 lilikuwa linaitwaje?
Unanioji mimi? Si unanioji mimi?
Nakuhoji.
Unauliza swali mimi?
Nakuuliza swali wewe.
Umeuliza swali, umesema tamasha haya yaletwa na si? Mimi nimekwambia kitu kizuri. Nimekuuliza nikwambia Yanga 2007 tamasha la kwanza ambalo tulifanya Morogoro. Si ndio? Wao ukasema Simba walieje, kwambia Simba walikuja 2009 chini ya Dalali akaiba idea. Wakaita Simba Day. Umeelewa?
La Yanga ilikuwa la Yanga linaitwaje?
Sibi basi.
Nakusikiliza.
Hii tukubaliane kwanza. Nikakuuliza swali na wewe mwandishi, kati ya 2007 na 2009 kipi kilichoanza? Tukubaliane kwanza hapa, kipi kilichoanza?
La Yanga lilikuwa linaitwaje? Yaani wewe unakimbia hoja yangu.
Sasa swali langu mbona jepesi David, wewe si mwandishi brother. 2007 na 2009 kipi kinachoanza?
Tamasha la Yanga lilikuwa linaitwaje?
Kilele cha wiki wananchi.
Mwalimu umenitoka.
So umekutoka.
Na ngoja basi tunaongea mdogo mdogo, tulie mwalimu, tunazungumza. 2000 na Simba Sports Club ndio imeleta chachu ya mashindano ya kimataifa kwenda hatua za juu zaidi. Unakubaliana na mimi?
Ile kwa
Hii michuano ya kimataifa ambayo leo kila mmoja anapambana kwenda robo na mwingine kwenda hatua makundi. Simba ndio ameleta chachu chini ya Mohamed Dewji hapa 2018 19. Unakubaliana na mimi?
swali zuri sana umeleta.
La pili hilo.
Nataka nikusaidie maarifa na watazamaji wako. Sawa? Timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania. Timu
Ya kwanza katika ardhi ya Tanzania.
kucheza mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Robo finali Yanga mwaka 68. Mwaka 68 Yanga cha robo finali ya kwanza, robo finali ya pili 69. Bingwa anakuwa Asante. Umeelewa sijui? Inaoshwa shilingi. Abrahamu anashangilia. Finali, robo finali zimechezwa tatu. Imechezwa Dar es Salaam, imechezwa Cameroon, ikachezwa na Ethiopia. Simba haikuwepo. Tunakubaliana mimi na wewe David. Timu ya kwanza kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni Yanga Sports Club. Swali lingine ukaniuliza, Hii timu ni chachu imeletwa nani na Mo Dewji? Nataka kukuuliza brother. Na hii ni elimu tosha kwa nyinyi waandishi wa habari.
Mwalimu unakimbia maswali yangu.
Subiri kwanza.
Hujajibu maswali mwalimu.
Najibu swali lako
Mwalimu unakimbia maswali yangu.
David, swali lako liko hivi. David, umeniuliza swali lako hivi. Sikia basi.
Mimi maswali yangu ajibu.
David, no, umeniuliza swali.
Mwalimu unavuruga hapa. Ujibu maswali yangu.
Sikiza basi, mimi nakusaidia wewe kwa maelezo.
Haya twende.
Kitu ukijua David, yaani ukiwa mwandishi ni lazima uwe na masikio makubwa kuliko mdomo mdogo, uwe na mdomo mdogo.
Twende.
Masikio ili upate maarifa ya kukutosha.
Umekimbia maswali yangu mwalimu.
Sijakimbia swali. Umesema hivi, Simba katika mashindano ya kimataifa wao ndio wameleta hamasa kuliko timu nyingine yoyote. Sawa? Mimi nimekupa historia. Mwaka 68 timu ya kwanza kushiriki tukaona Yanga Sports Club. Tunajiuliza tena, ni nani ambaye ameleta mchango mkubwa mashindano ya kimataifa kati ya Yanga na Simba? Ndio swali lako? Si ndio swali lako?
Sasa mwalimu unakimbia katika hoja ya kimataifa?
Si ndio ya kimataifa? Si ndio swali lako David?
Ndio swali langu ndio.
Swali turejee.
Na turejee.
Una simu kubwa?
Simu kubwa sina.
Nakurudia wewe. Mwaka 2014 huko mjini David, na unaripoti habari tena kwa Klaus huko mjini brother.
Twende.
2014 ligi ya Bongo iko nafasi ya 33, ujue? Haujui? 15 na kurejea hapa 15 Yanga inaenda kucheza robo finali hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ligi ya Bongo inatoka nafasi ya 33 inaenda nafasi ya 16. Chukua simu yako hapa. Kaandike tarehe 31 1 December mwaka 2016. CAF wakatoa takwimu. Wakatoa takwimu. Ligi ya Bongo inatoka nafasi ya 33 na kuja nafasi ya 16. Yanga chini ya Manji. Unanielewa? Chini ya nani? Ya Manji. 16 acha 16 17 Yanga Mwenye na kombe la shirikisho. Unasahau? Ligi ya Bongo iko nafasi ya 12.
Mwalimu Yanga tulia basi mdogo mdogo.
Subiri kwanza, relax. Sikia basi, sikia basi.
Twende mdogo mdogo mwalimu Yanga.
Sikia basi, sikia basi. Mimi nakutoa mbali upate maarifa. 17 ligi ya Bongo iko nafasi ya 12. Simba na Simba akaenda mwaka 2014 19, si ndio?
Kombe gani?
Kombe akabingwa barani Afrika.
Wewe unazungumzia shirikisho hapa. Mimi nazungumzia ligi ya mabingwa.
Swali zuri, swali zuri sana David.
Twende.
Relax upate maarifa.
Twende.
2018 CAF alifanya nini barani Afrika? Ili ujue.
Nani?
CAF kwa ajili ya mashindano ya kabingwa shirikisho ili upate maarifa.
Yaani hilo sikiliza. Katika ngoja basi ngoja.
Sikiza basi.
Michuano ya kimataifa kuleta chachu hapa Tanzania. Simba Sports Club anaingia hatua makundi hapo dhidi ya Nkana. Baadaye anamfunga AS Vita dhidi ya anamfunga AS Vita anaingia robo finali kaka. Yanga imemshinda miaka minne ilikuwa inaenda chini ya Manji. Leo hii mwalimu Yanga umesahau.
Umeuliza swali zuri sana ambalo
Sio swali zuri. Kwanza unakubaliana na mimi Simba Sports?
ya basi kwanza David umeniuliza swali mimi.
Zungumze kwa fakti.
Ndio fact hizi.
Kama fakti utazikataa nitamaliza.
No. Hizi ndio fact za yenyewe ambazo nataka ujue David.
Haya twende sasa fakti.
Wewe umesema chini ya Manji Yanga imeshindwa kwenda nini? Kwenda hatua klabu bingwa. Chini ya Mo Dewji 2018 Simba imeenda klabu bingwa hatua makundi. Si ndio swali lako?
Ndio. Sasa unakubali unakataa kwa sababu mimi ukubali.
Sasa mimi ndio nakutengenezea swali.
Yaani wewe kama unabishana hatuzungumzi kama interview.
Sasa umesikia sio tabishana.
Wewe unabishana. Mimi nakuuliza maswali tupige interview mwalimu.
Sasa umesikia David.
Unabishana tunapiga story.
Hapa zumuni la kuja ni kuwasaidia jamii.
Tusaidie sasa jamii, tupe majibu.
2018 CAF alifanya vitu gani mpaka Simba kwenda hatua kabingwa hatua hiyo hatua unayosema? Tunauliza CAF.
Kafu kafanyeje?
Swali zuri, ndio swali zuri.
Kafu kafanyeje?
David, relax.
Kafu kafanyeje?
Umekuja, umesikia, umekuja kuna library, maktaba ya taifa.
Na mimi ndo niko hapa mwenyewe unanifahamu.
Kuna maktaba ya taifa na kusaidia wewe.
Na mimi ndo mfalme wa mic unakumbuka hii.
CAF umesikia? Nafahamu kijana mtanashati, relax.
Sasa unaikumbuka nini? Mimi ndo nimekuletea hii.
Najua kijana mtanashati, relax, relax, relax mwanangu.
Twende sasa mdogo mdogo, twende. Twende sasa.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 Kwa kipindi chote cha miezi 2, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.